Karibu Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Singida. Kwa jina naitwa Sijali Petro Korojero, ni mkurugenzi wa tawi hili la Singida. Tawi hili la Chuo cha Utumishi wa Umma la Singida liko chini ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Chuo cha Utumishi wa Umma kina jumla ya matawi 6. Kiacha Singida kuna Dar es Salaam, kuna Mtwara, kuna Tabora, kuna Tanga, kuna Mbeya pamoja na Mtwara. Wakati tawi hili linaanza mwaka 2011, yalikuwa ni maagizo maalum ya serikali chini ya Waziri Mkuu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda alipokuwa akifungua tawi la Chuo cha Utumishi wa Umma Mtwara mwaka 2009, alitoa maagizo kwamba vyuo hivi vya utumishi wa umma vianzishwe kila kanda. Kwa hiyo hiki chuo cha Singida actually kilianzishwa ikiwa ni utekelezaji wa maagizo hayo ya Mheshimiwa Waziri aliyoyatoa, na lilianzishwa mwezi Julai mwaka 2011. Wakati tawi hili linaanza lilikuwa na wanafunzi 317, kulikuwa na watumishi 9 tu na kulikuwa na kozi moja tu ya management ya kumbukumbu. Lakini leo hii tunapozungumza, Chuo cha Utumishi wa Umma tawi la Singida kina wanafunzi zaidi ya 1400, kina watumishi zaidi ya 40, lakini pia kina kozi zaidi ya 7. Kwa kuzitaja tu, kuna management ya kumbukumbu, kuna utawala wa umma, kuna management ya rasilimali watu, kuna utawala wa serikali za mitaa, kuna sheria, kuna mambo ya ununuzi na ugavi na mambo ya uhazili. Kazi za chuo ziko kubwa tatu. Kwanza ni kutoa mafunzo ya muda mrefu na mfupi, lakini pili ni kufanya tafiti. Tatu ni kutoa shauri za kitaalamu, lakini pia kutoa machapisho kwenye majarida mbalimbali ya nje na ndani ya nchi. Katika kutekeleza hilo, kwenye mafunzo ya muda mrefu, toka lilipoanzishwa mwaka 2011 tayari chuo kimeshafundisha zaidi ya watu 25,200. Na mafunzo yetu tunayotoa yako katika ngazi kubwa mbili. Ziko ngazi ya cheti, yani NTA level 4 na 5, lakini ipo ngazi ya diploma, yani NTA level 6. Na tunatoa mafunzo hasa katika hizo kozi ambazo nimezitaja hapo kubwa sana. Lakini kwa mwezi Septemba mwaka huu tunatarajia kudahili wanafunzi katika kozi kubwa tatu tofauti. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4, wote waliomaliza kidato cha 6 kwenye mafunzo yetu ngazi ya cheti, ngazi ya diploma katika kozi za management ya kumbukumbu, yani records management, katika mambo ya utawala wa umma, public administration, na katika management ya rasilimali watu, yani human resource management. Upande wa machapisho, chuo kama chuo kinatoa machapisho mengi. Tawi la Singida linatoa machapisho mengi katika majarida ya kitaifa na majarida ya kimataifa. Mpaka kufikia leo hii tayari tawi la Singida limeshatoa machapisho zaidi ya 11 toka kuanzishwa kwake. Kazi kubwa iliyofanyika hivi. Lakini upande wa tafiti, Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Singida kinafanya tafiti katika maeneo mbalimbali. Tafiti hizi zinalenga kwa mtu mmoja mmoja, lakini taasisi na idara za serikali mbalimbali, lakini pamoja na taasisi hata zisizo za serikali. Katika maeneo gani tunatoa tafiti hizi? Tafiti tunatoa katika mambo ya uwajibikaji wa pamoja, urahisishaji wa taratibu za kazi, lakini kwenye mambo pia ya uzalishaji, tathmini ya mafunzo mbalimbali, lakini mambo ya utoaji wa huduma bora kwa mteja. Tunatoa tafiti pia kwenye mambo ya matumizi ya tehama mbalimbali. Na upande wa shauri za kitaalamu ambao ni kazi ya 4 ya chuo hiki cha utumishi wa umma, tunatoa shauri za kitaalamu pia kwa taasisi za kiserikali na zile zisizo za kiserikali, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja. Na maeneo ambayo tumejikita katika utoaji wa shauri hizi za kitaalamu ni katika usimamizi wa kimkakati, yani strategic human resource management, lakini pia kwenye mikataba ya huduma kwa wateja, lakini kwenye mambo ya miundo ya kiutumishi mbalimbali tunatoa shauri hizi, lakini management ya human resource management ya rasilimali watu, yani human resource management, pia tunatoa shauri hizi. Kwenye mambo ya usimamizi wa mifumo ya kumbukumbu, maeneo tuliyojikita na chuo chetu hasa kiko vizuri kwenye maeneo hayo. Lakini kwenye mambo ya usimamizi wa mifumo ya fedha na mali tunatoa ushauri katika maeneo hayo, na usimamizi wa mambo ya utendaji kwenye serikali. Lakini tunatoa pia shauri kwenye mambo ya uanzishwaji wa programu mbalimbali za VVU na UKIMWI mahali pa kazi, ikiwemo masuala ya tehama. Kwa nitoe wito kwa taasisi za kiserikali zote, tuitikie wito huu, tutumie Chuo cha Utumishi wa Umma ambacho chuo kilichopewa dhamana na serikali ya kusimamia mafunzo, tafiti, shauri. Tukitumie vizuri Chuo cha Utumishi wa Umma kama vile ambavyo Mheshimiwa Dr. Mwanjelwa, naibu waziri wa utumishi, Alipotoa wito bungeni, na mimi niwahimize waajiri, taasisi za serikali pamoja na zile za kiserikali wakitumia vizuri Chuo cha Utumishi wa Umma katika kupata manufaa haya ambayo nimeyataja tuliyoeleza hapo. Lakini mwisho nimalizie kwa kuwaalika tena kwa mara nyingine wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4, waliomaliza kidato cha 6, uwe mwaka huu, mwaka uliopita au miaka ya nyuma, tunawakaribisha sana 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 kwenye mafunzo ya muda mrefu, mje mjengewe uweledi, mfundishwe na Chuo cha Utumishi wa Umma katika fani hizo nilizozitaja za utunzaji kumbukumbu au management ya kumbukumbu, lakini kwenye mambo ya management ya rasilimali watu pamoja na utawala wa umma. Tunawakaribisha kwa sababu dirisha la maombi limeshafunguliwa tayari. Tunaendelea kupokea maombi, tutaendelea kupokea maombi mpaka mwisho tarehe 30 mwezi wa 8. Tunaomba muwahi kuomba mapema, maana nafasi ni chache na sisi tutawapokea hapa chuoni. Niwashukuru tena kwa